Hujambo na karibu tusome maneno ya adabu na heshima. Tunatumia maneno ya adabu au lugha ya adabu kukata ukali wa maneno. Katika mkono wangu wa kushoto tutakuwa na maneno na mkono wa kulia tutakuwa na lugha ya adabu. Tuanze. Neno letu la kwanza ni zaa. Badala ya kutumia neno zaa, tumia neno kujifungua. Kujifungua. Neno la pili, nyamba. Usitumie neno hili kamwe. Tumia neno haribu hewa. Haribu hewa. Neno la tatu, hara. Badala ya kutumia neno hara, sema endesha. Endesha. Neno la nne, kufa. Neno hili lina makali sana kuambia mtu. Badala ya kutumia neno kufa, sema haga dunia au safiri jongomeo. Haga dunia au safiri jongomeo. Neno la tano, enda chooni. Enda chooni. Badala ya kutumia neno chooni, sema enda pembeni au msalani. Naenda pembeni. Naenda msalani. Neno la sita, kunya. Neno hili si nzuri kamwe. Badala ya kusema hivyo, sema enda haja kubwa. Enda haja kubwa. Na neno letu la saba, konjoa. Usije ukasema unaenda kukonjoa. Sema enda haja dogo. Naenda haja dogo. Natumai umefahamu lugha ya adabu ambayo unafaa kutumia kila uzungumzapo na watu. Usije ukatumia maneno yenye makali. Hutamkika vibaya na haswa huonyesha kwa kweli mtu huyu hajui Kiswahili ambacho ni cha adabu. Jaribu uwezavyo kutumia lugha ya adabu. Asante kwa kutazama video hii. Nitakomea hapo kwa sasa. Kwa heri.